Zaidi ya wanafunzi 100 wanaosoma katika shule ya msingi ya Viziwi Msandaka inayomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro hawana chakula baada ya jiko pamoja na ghala la kuhifadhia chakula kushika moto na kuteketeza mali zote zilizokuwemo ndani vikiwemo vyakula na vifaa mbalimbali. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka mkoani Kilimanjaro.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Helen Kiweru amesema chanzo cha moto huo hakijajulikana na kwamba wakati wa tukio hilo umeme haukuwepo shuleni hapo na umeteketeza vyakula vyote vya wanafunzi na walimu ikiwemo mahindi, unga, maharage pamoja na mafuta, ambapo shule imepatiwa msaada wa chakula cha dharura kutoka katika shule ya msingi Mwereni. Amesema licha mlinzi kupiga kelele za kuomba msaada kwa majirani, ilikuwa ni vigumu kusaidiwa kwa kuwa shule hiyo imezungukwa na wakazi wachache ambao pia wako umbali mkubwa kutoka eneo la shule hiyo, ambapo kwa muda huo pia walikuwa wamelala.
Tumepata ajali ya janga ya moto ambayo nilipata taarifa saa 7 ya usiku. Nilipigiwa simu na mwalimu wa shule ya Viziwi Msandaka akinieleza kuwa jiko na store vinateketea kwa moto. Moto uliotokea katika jengo letu la jiko ambalo lilikuwa limeambatana na store umeleta hasara ya vyakula vilivyo ndani ya store na vifaa vingine ambavyo thamani yake inaweza kuwa zaidi ya shilingi milioni 30.
Akizungumza alipotembelea shule hiyo, mkuu wa wilaya ya Moshi Novatus Makunga, mbali na kutoa shilingi milioni 3 kwa niaba ya serikali kama kianzio cha kununulia vyakula ili wanafunzi waendelee na masomo, amesema serikali imejipanga kuhakikisha wanafunzi hao wanapata chakula na kuendelea na masomo kama kawaida.
Tutanguliza hizo, lakini bado sasa inabidi tuanze kujipanga. Sisi kwa upande wa serikali hawa ni watoto wetu, lakini naamini hata jamii kwamba hawa ni watoto wao. Tumetanguliza hizo, lakini bado pia tutaendelea kuwashirikisha wadau katika suala hili kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata elimu kama watoto wa Watanzania wengine.
Nikiripoti kutoka katika shule ya Msandaka Viziwi inayomilikiwa na manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.